أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Iyyakum walhasada, jiepusheni na kuhusudiana. Fa innal hasada, hakika kule kuhusudiana, kule kutamani neema aliyokuwa nayo ndugu yako imuondokee. Mwenzako ameruzuka jambo fulani, unaumia, unatamani akose. Ndio Mtume anatuambia fa innal hasada, hata kuhusudiana, yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru hatab. Kule kuhusudiana, unatamani neema za mwenzako zimuondokee, vile unavyotamani neema zimuondokee, unaambiwa hasadi inakula matendo mema kama moto unavyomaliza zile kuni. Umewasha moto pale, zile kuni zinavyoisha pale, ndio mema yako yanavyoisha unavyomhusudu ndugu yako. Kule kutamani neema zilizokuwa nazo zimuondokee, jua unaharibu mema yako. Unajikuta unaswali, unafunga, unatoa sadaka, lakini una roho ya kwa nini, una nafsi ya kwa nini, unaumia. Kwa nini mtu fulani amefanikiwa? Kwa nini ana hiki? Kwa nini amenunua baskeli? Kwa nini amenunua gari? Kwa nini amejenga? Na mimi mpaka leo napanga. Kwa nini? Ukiona una hali hiyo, jua unajiharibia mwenyewe mema yako. Kwani Mtume anatuambia fa innal hasada, hakika ya kuhusudiana, yaakulu alhasanati kama taakulu nar, vile unavyomhusudu mwenzako mema yako yanaliwa kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo tujue kwamba husda inaharibu matendo mema. Swala unaloswali, funga, ibadati mbalimbali unazozifanya, ikiwa una husda, unatamani neema za wenzako ziwaondokee, jua mema yako nao yanakwisha. Yaani kana kwamba umewasha moto. Kwa sababu ile moto, zile kuni zinavyoisha pale, ndio mema yako yanavyoisha unapomhusudu ndugu yako. Kwa hiyo huu ni ugonjwa hatari sana, inatakiwa kwa Muislamu usijipambe na ugonjwa huu, umuombe Allah akuepushe na hali hii. Ukijiona una hali hii, kuanzia leo ukijiona hutaki mafanikio ya ndugu zako, hutaki wenzako wawe na neema mbalimbali, ukijiona unachukia kwa kufanikiwa ndugu zako, jua una ugonjwa wa hasadi. Muombe Allah akuepushe na gonjwa hilo, kwani ni ugonjwa hatari sana. Bali cha kufanya ukiona neema kwa wenzako zimekupendeza, sema masha Allah tabarakallah, muombe Allah akujalie na wewe upate kama hivyo, lakini sio unaumia, kwa nini, kwa nini afanikiwe, leti zingeharibika zote. Nakuta Muislamu anafurahi ndugu yake Muislamu anapopata matatizo, ndugu yako anapoharibikiwa, unakuta Muislamu anafurahi. Hii ni hasad, hii ni husda. Kwa haitakiwi kwa Muislamu kupenda neema za wenzako ziondoke, bali cha kufanya ni kama walivyosema, wasalullaha min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, Allah kwa kila kitu ni mjuzi.